Shangazi, mimi nimekuja hapa na maongezi na wewe pamoja na wifi kwa ajili ya huyu mume wangu. Mpaka tunafika hapa ajui kitu ambacho nilichomletea hapa. Maana mume wangu kazidi shangazi. Nimeongea mwisho nimeamua nilete kwa mume wangu huyu mpira ukichezwa, jamani, mechi gani imkosi na kurudi kwake kila anapoenda, akikurudia usiku karudi mapema, karudi saa 6. Nimeongea naye, kwani mume wangu ukikosa mpira kuna tatizo gani? Anijibu. Unamjua zake anaongea ongea tu yeye amalize yeye. Basi. Kwa hiyo mimi hapa ninachokiomba, kwa sababu hataki kunisikiliza mimi mkewe, anipe talaka yangu.
Hapo ulipofikia sio hatua nzuri wifi. Sidhani kama kuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Ina maana mpaka umetoka na kakaangu kule kumleta hapa, umekuja kujua kabisa hii ni sehemu sahihi ya kuliongea swala lenu na kulimaliza. Sasa hizi habari za talaka mimi sidhani kama kuna haja ya kutaka kuongelewa hapa.
Nisikilize wifi yangu, wewe hujui jinsi gani mimi ninavyojua. Kuna siku huyu kanirudia saa 10, mwadhini anaadhini msikitini.
Shangazi, wewe uongo zangu.
Ndio.
Mungu mmoja. Mimi sikujua kama nanitia hili. Ananiambia twende tuko shangazi. Lakini ili swala talaka bora kidogo mimi unasisimka hivyo.
Hapo sasa ndo amefika mbali.
Hilo moja, lakini la pili hilo swala kurudi saa 10 ilikuwa nani tudabo mpira pamoja na ngumi.
Daboni.
Kipindi hicho alikuwa anapiga na toa kiduku na Dula Mbabe.
Ulimwambia mkeo kama utachelewa kurudi?
Hiyo sikumwambia. Kama ndio hili basi tungesuhisha tu nani mimi sasa nitambuka mimi bwana.
Lakini ukupaswa kufanya hivyo. Kama alivyokuambia uliza, alivyokuambia dada yako hapo, ulimpigia simu?
Simu nizima chaji.
Sasa kama simu ilizima chaji, kwa hiyo ukachukulia kirahisi rahisi tu, mwenzako angejuaje kama hata ungepata matatizo?
Nisikize nikwambie. Mimi hapa ninachokifanya kitu kimoja. Katika mechi sita mimi nitaangalia mpira.
Sikiliza nikwambie mwanangu, mimi naona hapa cha msingi na sekondari, si ungenunua tu hicho kingamuzi ukaweka ndani, haya mambo mengine madogo madogo yakaisha. Kama mnaangalia sote wewe na mkeo.
Na sidhani kama ukinunua kingamuzi kutakuwa na shida.
Shangazi nisikize, mimi nisikize jamani, wanawake mimi nawajua. Kinunua kingamuzi naye atataka kuangalia vitu vingine tutagombana.
Sasa kuna tatizo gani?
Basi ununue mambo yako.
Okay, mimi nitanunua. Nitanunua.
Sawa. Vipindi vingine vinakuwa na marudio tofauti na mpira. Anakuacha wewe unaangalia mpira wako, ukimaliza naye anatizama vipindi vyake, anatizama vipindi vyake. Unakuwa na shida gani? Milolongo kama hii inakuwa haipo ndani ya familia.
Tuache na rafiki yangu kwa sababu kuangalia mpira rafiki yangu.
Wenyewe.
Hapana.
Hodi jamani.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Umepajuaje huko?
Eh?
Umepajuaje huko?
Hapa. Nimeelekezwa. Shikamoo.
Mara ngapi naona namkia?
Ah, salama.
Tuonana
Ni siku nyingi unajua.
sijui siku mbili tatu tu jamani, ndio nyingi.
Ewe, ni siku nyingi. Maana tangu tarehe 8 mwezi wa kwanza. Huu ni mwezi wa 6, ni siku 7 hizi. Ni wiki hiyo. Sasa najiuliza kuna tatizo gani kwema lakini?
Mnajuana na wewe? Mnajuana kabisa?
Usijali anti, nafahamiana naye. Sasa pale tunakutana kliniki kila siku. Ana yani maana sikiliza, haina haja ya mimi kuja nyumbani. Mbona unanikonyeza?
Wewe unauma.
Kliniki una pressure.
Kolumwa. Kolumwa.
Aumwe wewe wapi? Aumwe, tuna mambo yetu. Sasa pale ujue dokta anatusumbua sisi. Anasema mbona hamjatimia? Nauliza hatujatimia, naangalia kushoto, naangalia kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, naangalia haupo kweli. Umeona? Sasa mimi najaribu kukutetea. Nasema huyu bwana atakuwa amefiwa. Umeona? Lakini sasa hivi nakwambia kabisa. Sasa hivi vimetoka vidonge vipya.
Vidonge. Vidonge gani?
Kwa hiyo na huyu pia anaumwa?
Vidonge hivyo. Sio pressure, sisi hapa waathirika.
Wewe mwathirika.
Na huyu. Ni wengi tupo huko tu pale.
Wewe unakula vidonge mimi unampi? Ah, Mungu
Mwe, analopoka lopoka, huyu ni mke wa mtu na mume wake ndio huyu hapa.
Alopoki mama. Shangazi alopoki, maana kulopoka si jambo ambalo lolote.
Kaka subiri kwanza. Ina maana wewe wifu unatoka na kaka nyumbani kumleta hapa kuja kuzungumzia mambo yake. Kumbe ina maana wewe una mambo yako makubwa kuliko ya kaka yetu.
Kumbe na yeye ana matatizo makubwa kabisa kabisa kushinda hata hayo ya mwanangu.
Naona shida virusi. Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu.
Kwani ni matatizo jamani?
Hebu sikiliza nikwambie ndugu.
Mbona mimi ninadunda?
Unadunda ndani ya kitenesi.
Sasa sikia, ujue pale wewe ukienda, umeelewa?
Hivi mtani.
Ukienda tu pale wewe jina lako lipo, watakupa vidonge, usijali. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Ah, sikiliza nikwambie. Mimi natenda kupima. Kama naye basi naye. Lakini nikuonekana na magari, mimi bwana nakuacha tu.
Basi.
Atakuacha wewe, ulitaka kuondoka kwenu? Sasa utaondoka kwenu.
Bwana hayakuhusu.
Sio yanihusu. Ndo
Naomba
Nisikize.
yameonekana hapa dhahiri.
uniache, una ya kwako.
Nisikize. Kaa chini.
Hey, usikae chini.
Ndio nakaa, lakini wewe huyu ndio mume wangu mimi.
Kaa kwenye sofa, usikae chini, akae chini.
Wewe umezana na mimi mjinga.
Mbona simtusi?
Umezana na mimi? Wewe nisikize nikwambie, wewe unachukulia simple tu.
Basi, haya.
Mimi kama vipi bwana kuache tu, sikiliza. Mimi naenda nyumbani, nakuja kuchukua vitu vyake huko. Ndio kuvichukua.
Hapana.
Ng'ang'anie, ng'ang'anie.
Uniache.
Niache.
Uniache.
Unanyanyapa. Unanyanyapa, unanyanyapa.
Wewe angalia, utamkata shingo mwenzako.
Unanyanyapa. Unanyanyapa.
Jamani, jamani, msifanye hivyo.
Wewe unamshika nani? Wewe usinishike bwana hapo.
Tuondoke wote, msimshike wakati ndio mume wangu. Wewe vipi?
Mimi sijawahi kuona mtu kama mba hivi vipi rafiki yangu. Wewe nisikilize kwambie. Sasa hivi bora corona, sasa kuchanganya bwana.
Yaani bora corona, bora corona. Wewe jamani nini kweli? Wewe unamnyanyapaa huyu.
Kaka alitaka kuondoka huyu. Kwa hiyo kama vipi kampe vitu vyake aondoke. Anakuja kukushtakia wewe mambo makubwa kumbe.
Wewe usiingilie mambo kaa ya huyu mume wangu mimi, unachunga na wewe ndio.
Mimi naona taratibu.